Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story Kaskazi. Ebane, last time story iliyopita nilikuletea story kuhusiana na bondia wetu wa hapa nyumbani Tanzania ambaye amehamishia makazi yake nchini Florida, Marekani. Bondia huyu anaitwa Hassan Mwakinyo, anaishi huko akiendesha maisha yake ya kucheza mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, kazi ambayo alianza kuifanya hapa hapa nyumbani Tanzania mpaka kufika level za juu, ikabidi sasa aamue ahame kule, endeshe maisha yake kule, huku akiendelea kuendelea na fani yake na kazi yake aliyotoka anaifanya toka akiwa hapa nyumbani Tanzania. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kuna picha fulani ambayo niliwaonyesha. Hassan Mwakinyo alikuwa amepiga picha amevaa nguo ambayo ina rangi yenye kutambulisha bendera ya umoja wa watu wanaotambua mapenzi ya jinsia moja. Yani tunaposema mahusiano ya jinsia moja tunasema kwamba mashoga, wasagaji, ushaona maana. Kwa hiyo wana rangi ambazo zinatambulisha umoja wao. Ushaona maana. Kwa hiyo sasa zile rangi wanazidesign katika vitu mbalimbali. Wanazidesign katika mavazi, kofia, cover za simu, viatu. Ushaona maana. Lengo la kudesign vitu ni katika kuvipeleka kwa jamii ya watu wengine wasioelewa umoja wa watu, ili waweze kuelewa umoja wa watu na waweze kutambua na waweze kurespect, yani kuwapa support umoja wa watu wanaotambua mahusiano ya jinsia moja. Ushaona maana. Kwa hiyo sasa unapomkuta mtu kavaa kitu kama kile, yani maana yake anatambua mahusiano ya jinsia moja, kwamba na anahalalisha watu kuwa na mahusiano ya jinsia moja. Ndiyo maana ya mtu kuvaa nguo kama ile. Ushaona maana. Vile vile yani ni wewe umevaa nguo kama ile, yani maana yake wewe member, yani wewe ni mwanachama wa umoja huo. Ushaona maana. Sasa utakuta nguo, vitu kama vile vinaletwa katika jamii ya watu kama sisi. Ushaona, watu ambao hatujui maana yake. Utamkuta mtu kavaa bila kujua amevaa kitu gani na kinamaanisha nini, kile alichokivaa kinamaanisha nini, kina umuhimu gani. Utanikuta mimi nimevaa t-shirt. T-shirt ina bendera ya Tanzania, inatambulisha kwamba mimi ni Mtanzania, natoka katika jamii ya watu wa Tanzania. Utanikuta mimi nimevaa t-shirt ina bendera ya kuonyesha mlima Kilimanjaro, kuonyesha kwamba mlima Kilimanjaro upo Tanzania, ni kivutio cha watalii na ni moja ya sifa nzuri ambayo iko Tanzania, kuwafahamisha watu wasiofahamu Kilimanjaro iko wapi, waje Tanzania, waje kutalii Tanzania, waone Kilimanjaro. Utanikuta mimi nimevaa t-shirt imeandikwa Simba Sport Club, inamaanisha kwamba hii inatambulisha kwamba ipo timu inaitwa Simba Sport Club ambayo ipo Tanzania, ni timu nzuri ambayo inafanya vizuri. Utanikuta mimi nimevaa t-shirt imeandikwa Yanga Sport Club, inaonyesha kwamba hii ni t-shirt ambayo inaonyesha kwamba ni t-shirt timu ya Yanga ambayo timu hii iko wapi? Ipo Tanzania na inafanya vizuri na ndio bingwa wa Tanzania msimu huu. Ushaona maana? Kwa hiyo utapomkuta mtu kavaa t-shirt au kitu, elewa kabisa wakati mwingine kuna t-shirt za kawaida, lakini kuna t-shirt nyingine ambazo zinaendana na maana. Vitu vinaendana na maana na maana hizo zina umuhimu wake. Kwa hiyo sasa hawa jamaa ambao wanatambulisha mahusiano ya jinsia moja, watu wafahamu mahusiano ya jinsia moja, watu wawakubali, watu wawasapoti, wasapoti mahusiano ya jinsia moja, wanavigawa hivi vitu katika njia hiyo, nguo, mavazi na kadhalika, watu wanavitumia bila kujua. Niliona picha Hassan Mwakinyo akiwa amevaa nguo ambayo inatambulisha bendera ya umoja wa watu wanaotambua mahusiano ya jinsia moja. Nikalizungumzia hili swala hapa katika kipindi chetu cha BBS.
Lakini nilitukanwa sana na mashabiki, walinitukana maneno mengi, walinizungumzia maneno mengi, lakini mimi ni mdau wa boxing. Kwa maana hiyo nipo kwa ajili ya kusapoti mchezo wa boxing na nipo kwa ajili ya kuwapa sapoti mabondia wa Tanzania, kuzungumzia maisha yao, kuzungumzia mchezo ili mchezo uweze kupata sapoti na mabondia waweze kupata sapoti kupitia fani ya mchezo wa boxing. Umeona maana, ambayo ndio fani inayoendesha maisha yao kila siku. Mimi ni mmojawapo ambaye nimetoka katika hii jamii ya hao watu, miongoni mwa mabondia wa zamani, ni mwalimu wa ngumi. Umeona bana, paka sasa, paka dakika hii. Kwa maana hiyo bana, ndio maana nilianzisha kipindi cha BBS ambacho kinachambua maisha ya mabondia. Nilipomuona Mwakinyo kavaa nguo kama ile, nikaizungumzia. Huenda Mwakinyo amevaa nguo ile bila kujua. Kwa maana hiyo nimezungumzia ili watu wajue, si kama wajue Mwakinyo ni shoga, hapana. Mwakinyo si shoga. Huenda amevaa nguo ile inatambulisha umoja wa watu wa mashoga bila yeye kujua. Umeona maana? Mimi mwenyewe nyumbani kwangu nimekuta mke wangu amenunua jacket ya mtoto, sweta ya mtoto kuvaa wakati wa baridi. Ile sweta ambayo inatambulisha bendera ya umoja, ina rangi zenye kutambulisha bendera ya umoja wa watu wa jinsia moja. Mke wangu alinunua bila yeye mwenyewe kujua. Lakini baada ya sisi kujua, mimi vile vitu nilivitupa, sikuvitumia tena. Sawa bana. Nikamkuta mke wangu siku nyingine alinunua shuka, akaliona shuka lina rangi nzuri na foronya yake vina rangi nzuri, akavinunua vile vitu. Akavinunua vile vitu, shuka na rangi nzuri na foronya na rangi nzuri, vikamvutia, akavinunua. Lakini nilivyokuja kucheki nikakuta kwamba hivi vitu ni vile vile ambavyo vina bendera ya umoja wa wale watu na kutambulisha umoja wa wale watu. Nikavichukua hivi vitu nikavitupa, nikaacha kuvitumia. Ushaona maana. Lakini vile vile mimi kila ninapomuona mtu kavaa huku nyumbani Tanzania, naona kabisa kwamba hawa ndugu zangu hawajui maana hivi vitu alivyovaa. Natumia chance kuwaambia popote pale nikimuona mtu huwa mimi namwambia. Ushaona maana, bila kujua kwamba yeye anapenda hivyo vitu, anatambua au atambui, lakini namfikishia ujumbe. Sasa ninapomfikishia ujumbe, yeye mwenyewe atachagua kuendelea kuitumia au kutoendelea kuitumia, lakini mradi nimefanya nini? Nimesema. Na ndio maana hapa nasema, au sio bana? Ya, Mwakinyo ni champion wetu Tanzania. Unaona bana? Na ni mmoja wa mbondia wanaofanya vizuri hapa nyumbani Tanzania. Ushaona bana? Anapovaa kitu kama kile kinawatambulisha watu ambao kusema kweli hawana nia nzuri kwa watu kama sisi, kwa watu jamii ya sisi ya huku nyumbani Tanzania. Tunalisema hili jambo na tunalikemea hili jambo ili yeye mwenyewe atakapopata taarifa asiweze kutumia tena. Ushaelewa maana? Kwa sababu anaweza akawa amevaa bahati mbaya bila kujua. Ushaelewa maana? Ndio maana mimi nimetoa mfano kwangu mimi kwanza. Mimi mwenyewe nina vitu ambavyo nimekuonyesha hapa. Nimeshavitumia bila kujua. Kwa maana hiyo bana, tuwe tunafahamishana, tuwe tunakumbushana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hiyo ni ripoti ambayo nilikuwa nikikuletea siku hii ya leo na nikufahamisha na kuendelea kusisitiza kwa sababu gani kitu kinachonifanya niseme hivyo. Sisi huku nyumbani Tanzania hatutambui umoja wa watu hawa. Nchi yetu sisi haitambui mahusiano ya jinsia moja. Pia vile vile halikadhalika dini zetu sisi zote hapa, dini zote hazitambui mahusiano ya jinsia moja. Kwa hiyo ni jambo la msingi kulikemea swala kama hili na kuwafahamisha watu wasije wakavaa vitu bila wao wenyewe kujua na kuwasapoti watu wengine bila wao wenyewe kujua. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hiyo ndio ripoti yangu ambayo nilikuwa nikikufahamisha hapa siku hii ya leo kupitia kipindi cha BBS. Taarifa nyingine siku ya leo ambayo ningependa kufahamisha ni kwamba nimepata taarifa za kweli kwamba bondia wetu Hassan Mwakinyo ameshaondoka nchini Marekani na amerudi hapa nyumbani Tanzania. Kwa sasa yuko hapa nyumbani Tanzania. Yaani amerudi kimya kimya.
Marekani ametoka kule, sasa yuko nyumbani Tanzania na yuko kwao Tanga. Kama kawaida nadhani ushapata taarifa kwamba Mwakinyo yuko wapi? Marekani, na anaishi kule Marekani na ameishi kule ndani ya muda wa miezi 5. Ushaona maana alienda kule kwa ajili ya kujishughulisha shughuli zake, kuendeleza kuelekea mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania ili aweze kufika level za juu zaidi kimataifa. Lakini alipoenda kule vyama vya mchezo wa ngumi ambavyo alikuwa akimiliki mikanda yake kama vile WBF wakamnyang'anya mkanda. Kwa sababu gani? Alikuwa anakaa kule hivi hivi bila kutetea ubingwa, kitu ambacho kusema kweli WBF wakamnyang'anya ubingwa. Hatukukaa sana Abu mkanda mkubwa kabisa kwa hapa nyumbani Afrika, vile vile wakamnyang'anya ubingwa wao. Umeona, kwa sababu ya kukaa muda mrefu bila kutetea ubingwa. Kule Marekani alipokuwa amekaa katika kipindi chote cha miezi 5, fight alikuwa ameipata kule Jamhuri ya Dominica. Alikuwa amepangwa kucheza na bondia ambaye anaitwa Julio de Jesus. Huyu bondia ambaye anatoka Jamhuri ya Dominica, ambaye Hassan Mwakinyo alitakiwa atoke Florida aende kucheza pambano hili. Tulipata taarifa hiyo la hili pambano kupitia mtandao wa Boxer Record, kwa sababu kila bondia anayetaka kupigana au anayekaribia kupigana lazima uzipate taarifa zake kupitia mtandao wa Boxer Record. Kwa hiyo tuliangalia tukapata hizo taarifa, kupata hizo taarifa, lakini taarifa ilivyokuja ikaja tena pambano hili Hassan Mwakinyo hakucheza. Umeona mama? Haya. Siku zilivyozidi kwenda, Hassan Mwakinyo alitoka hapa akiwa na nyota 4, akiwa bondia wa 15 kwa ubora duniani. Siku zilivyozidi kwenda, yuko kule Marekani ndani ya miezi yote 5, na huko Tanzania alikuwa ametoka ana mwaka hajapigana pambano hata moja. Ushaona maana? Siku zinavyozidi kwenda, rekodi yake katika mtandao wa Boxer Record ikawa inazidi kushuka chini. Umeona maana? Alikuwa na nyota 4, akatoka ana nyota, sasa ana nyota 3.5. Kashuka, kashuka, kashuka. Alikuwa wa 15, sasa ni wa 36 kwa ubora duniani. Kashuka kutoka nafasi ya 15, sasa ni wa 36. Bane, hayo ni matokeo ambayo Hassan Mwakinyo aliyapata tangu akiwa huko nchini Marekani. Na sasa amesharudi kutoka nchini Marekani, yuko hapa nyumbani Tanzania kwao Tanga. Amerudi kimya kimya, tofautisha na alivyoondoka. Aliondoka huku media zote zikizungumza na mazoezi yote alikuwa akiyafanya kule, alikuwa akiyafanya, media zote zilikuwa zikipata taarifa, picha, nini. Lakini safari amerudi kimya kimya, hata kwenye Instagram hakuposti chochote, hakufanya nini. Sasa tunajiuliza kulikoni, kuna nini? Bondia wetu imekuwaje tena? Hapo tutazidi kuendelea kufuatilia zaidi kisa na mkasa ili tuweze kuwapa taarifa kuhusiana na bondia wetu, imetokea nini, imekuwaje, mbona amerudi nyumbani Tanzania kimya kimya, amerudi tena kuendelea kujipanga, kuendelea kucheza boxing hapa nyumbani Tanzania, Marekani ndio basi tena, au amerudi kwa muda mfupi afu anarudi tena kule. Hayo yote tutayapata tutakapopata taarifa kutoka kwake yeye mwenyewe au kwa management yake. Taarifa zaidi tutakapozipata tutakuwa tunaendelea tunawafahamisha kupitia hapa kipindi chetu cha BBS UKC TV. Tunamtakia mafanikio mema, tunamtakia harakati njema, asivunjike moyo, asikatike tamaa. Bado unatakiwa kuendelea kupambana, unatakiwa kuendelea kuwa na msimamo ili kufika mafanikio. Ili kupata mafanikio si mchezo, unatakiwa ufanye kazi sana. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV katika kipindi chetu cha BBS Dragon Kaizo UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.